Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Alwakala, tuko katika hadithi leo inazungumza kuhusu mambo ya wakala. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma radhiallahu ta'ala anhuma qala, amesema aradtu al-khuruja ila Khaybara, nimetaka kutoka kwenda Khaybara. Khaybar pahala hapo Fa ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, nikamwendea basi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema idha ataita wakili, ukimwendea au ukimjia wakili wangu, bi Khaybar, hapo Khaybar, fakhudh minhu 15 wasqan, chukua kwake wasq, kapu 15. Wasq, wasqu moja ina pishi 60, kapu moja lile linaingia pishi 60, na kiwango cha zaka ni 5 awsuqin, au sio? Kapu 5, kila kapu ina pishi 60. 60 mara 5 300. Ndio mwanzo wa kiwango cha kutolewa zaka ni pishi 300. Kapu moja ina pishi 60 na mwanzo wa kiwango cha kutolewa zaka ni pishi 300, yani kapu zitakuwa 5. Huyu jamaa akaambiwa achukue kwa Mtume sana pishi 10 nini, kapu 15. Utapiga mwenyewe tena 15 mara 60. Sawa? Haya. Lakini sio kwamba akamwambia nenda kachukue huko. Rawahu Abu Daud wa sahahahu. Hadithi amepokea Imam Abu Daud na Imam Daud kaifanya hadithi ni sahihi. Wa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi kutokana na bwana Jabir bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, na Ansari huyo. Qala, amesema aratu khuruja ila Khaybara, nimetaka mimi kutoka kwenda Khaybara. Fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Faqala, basi akasema idha ataita wakili, ukimwendea wakili wangu ndio mwakilisho kwa kuna mwakili mwakilisho bi Khaybar, hapo Khaybar, fakhudh minhu, chukua kwake 15 wasqan, kapu 15 chukua. Sawa, chukua kapu 15. Rawahu Abu Daud wa sahaha. Tamamu alhadith, kutimia kwa hadithi hii. Fa in ibtagha minka ayatan, akitaka kwako alama, mimi kwamba nenda kachukua nini kapu 15, yeye ataweza kuuliza wewe umenipa ujumbe huo, alama gani mimi nitajua mimi, ushahidi gani itakuwa naweza kukuamini wewe? Mafahamu eh? Ndio maneno sasa ndani ya sherehe inasoma eh? Ndani ya sherehe anasema tamamu alhadith, kutumia kwa hadithi anasema fa in ibtagha minka ayatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia bwana Jabir radhiallahu anhu, akitaka kwako alama, ayatan maana yake alamatan, sawa eh? Akitaka alama kwako, fadhi yadaka ala tarqutihi, weka mkono wako kwenye tarkuti. Tarkuti ni kifupa kiko hapa kwenye koo hapa, baina shingo hii na hapa, weka mkono wako kwenye tarkuti hapo. Fakhudh yani fadha yadaka ala tarqutihi, weka mkono wako kwenye tarkuti yake, hichi kifupa hapo. Yeye pengine kishagana na zamani na Mtume sana, mkimtuma mtu mimi ili wewe muamini, nitampa alama fulani aje kufanya kwako. Sasa wewe muangalie tu basi. Upo mwana mshoni. Basi hiyo ni mipango ya zamani, hakuna mtandao, hakuna simu, mfahamu eh? Mtu atoke huko aende zake huko. Sio kama utaka ngoja tuandike barua, iletwe barua, itapita muda mrefu na haja itakuwa ishapita wakati wake. Simu hakuna. Sasa mtandao ulikuwa ndio huo. Na kutuma wewe bwana sasa hivi Pemba kule pengine kuna sehemu au nakutuma shamba huko network haikubali. Hakuna network huko. Na kutuma bwana, ukifika huko kuna mtu umempa amana yangu. Ili akubali kwamba amana hiyo kweli wewe uchukue akupe uniletee mimi. Ukifika bwana mwambie kitu kadhaa au mshike pala kadhaa. Na mimi huwa nishamwambia yule mtu, nikimtuma mtu yote amana yangu ya kuchukua kwako, nitaambia afanye jambo kadhaa.
Sije tupo basi, akamwambia fadha'i yadaka, fadha yadaka ala tarqutihi, weka mkono wako katika tarquti, kijifupa baina shingo na hapa kwenye sehemu ya nini hapa, vifupa viwili hivi. Basi wa fil hadithi, katika hadithi imekwisha, maana yake hiyo ndani ya sheria hapo hadithi ndio imekwisha. Wa fil hadithi, katika hadithi nini dalili yake? Dalilu ni dalili ala shar'iyyati wakala, inaonyesha kwamba sheria imeweka wakala. Mtume kamweka wakala wake, katumia maneno hapa, sio idha ataita wakili, ukimwendea wakili wangu. Tupo jamani eh? Inaonyesha kwamba wakala upo ndani ya sheria. Wal ijma wala dhalika, na ijma ya wanazuoni imekubali habari kwamba wakala upo ndani ya Uislamu. Wa taalluqu al-ahkami bil wakili, na pia kufungamana hukumu zina wakili. Wa tamamu al-hadith, kutumika hadithi fihi, yani maneno yanayoingia fa in bitagha minka ayatan fadha'i yadaka ala tarquti, ndio hiyo tamamu hadithi, sawa eh? Anasema ndio kusudia hapo. Wa tamamu hadithi, kutumika hadithi fi, ndani yake dalilun, kuna dalili ala al-amali bil qarina, mtu kufanya kazi kwa alama. Qarina maana alama, fi mali ghairi, katika mali ya mtu mwingine. Wa annahu saddaqu biha ar-rasuli, na kwamba kwa hiyo alama husadikiwa ule mjumbe na ujumbe wake alikuja nao. Bwana Jabir ibn Abdullah akamshika yule kwenye tarkuti yake ile kijifupa hapa, yule wakili wa Mtume sallam akakubali, kweli huyu katumwa na Mtume sallam. Haya ndio maagano yetu tukubaliana. Tupo eh? Akuja pale bwana, nitamtuma mtu kuchukua kanzu yangu kisha kuishona bwana. Vipi mtamkubali mtu huyo? Akija bwana, naam. Nitamwambia achukue uzi atunge shindani yako pale. Umefahamu eh? Anakuja dukani kwako bwana, naam, nimetumwa na bwana ustadhi kuja kuchukua kanzu yake. Wewe nitakubali vipi wewe kama mtume? Na mimi nishakueleza. Unauza hapo hebu nipe. Nampenda uso. Anatunga kwenye sindano ya cherehani yako. Ah, basi basi tulia kwa jamaa. Kanzu yake hapo tayari bwana. Ndo haya. Sisi tumefahamiana mipango ilikuwa mipango ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ukasema wa tamamu hadithi, na kutimia hadithi yale maneno tunasoma na sherehe, fa in bitagha minka al-ayatan, mfahamu, fadha yadaka ala tarkuti, ndio hii anasema tamamu hadithi, na kutimia kwa hadithi fi, ndani ya maneno haya dalilun ala al-amali bil qarina, ni dalili ya kufanya kazi amali kwa alama, fi mali al-ghairi, katika mali ya mtu mwingine, wa annahu sanaku biha ar-rasulu, na kwamba husadikiwa kwa alama kama hiyo ule mjumbe, liqabdi al-aini, ili apate kuichukua ile kitu kile alichoambiwa akachukua. Tayib, waqad dhahaba ila tasdiqi rasul fi alqabdi jama'atu min alulama, na wamekwenda katika kumsadikisha mjumbe katika kuchukua jamaa, amekubali hilo min alulama, katika ulama. Waqayyadahu al-Mahdi rahimahullah, yeye katika qaid fi al-Ghaith, ndani ya kitabu hicho rahimahullah, ma ghalabat dhanni sidqi, haitoshi tu hiyo, pamoja na kushinda dhanna ya ukweli wake, pamoja kwamba katoa na alama, na pia unamtazama sijakuwa akaja na mazingaombwe fahamu akaabua bao mtu akaja, basi kanifanya hivi bwana, mkaanza kujiuliza alikuwa kwa nani tulipopeana mipango hii, katuona huyu lazima, kumbe mtu kafanya mazingaombwe kambabesha mtu tu, sianze kumbabesha babesha mtu hata sitaja hata zile alama, akambabesha mtu akatoka mpaka basi. Huyu anasema Al-Mahdi rahimahullah ni katika mali beti, anasema mpaka nadhani imeshinda kwamba huyu kweli bwana ni mkweli huyu na maneno yake, haitoshi tu kuonesha alama. Mambeka asija kupiga bao mtu maofisini wewe na wateja wako. Haya. Wa inda al-Hadawiyya, na katika dhehebu la Hadawiyya na Imam al-Hadi wote katika malbeti, annahu la yajuzu tasdiqu rasul, haijuzu kumsadiki mjumbe, lianahu malu ghairi, kwa sababu ni mali mtu mwingine, fala yasihu tasdiqu fi, haisihi kumsadiki yeye katika mali mtu mwingine. Huyu Al-Hadi, dhehebu la Al-Hadi Hadawiyya wanasema haiwezekani. Waqila anhum, na kuna qila inatokana na hao Hadawiyya, illa isipokuwa an yahsula dhannu bisidqi rasuli, kipatikana dhanna ya kumsadiki yule mjumbe, ya sadafu ile inajuzu kutoa kitu kampa maadamu ushamsadiki, msadiki eh. Haya, hadithi imekusha hapo. Humu katika kitabu hiki tunasema watoto wametokota darasa, mashaallah.
Anasema hadithi hii imekuja kwa sababu kutoa dalili kwamba wakala upo ndani ya Uislamu, kama hivyo Mtume sallam alipomwakilisha jamaa. Na pia anasema fiqhul hadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Istihbabu iblaghi al-imami au naibihi bil khuruj min baladin li akhar, inapendekeza kufikisha kwa imamu au naibu wa imamu bil khuruji, kutoka min baladi, kutoka mji, li akhar, kwenda katika mji mwingine. Na kama alivyofanya Mtume sana, ambia wewe toka nenda bala fulani, alafu kifika huko mwambie akupe kitu kadhaa. Kwanza hii yule kumweka kule naibu mtu akaya kumtoa kaweka mtu kama wakala wake. Alafu mashru'iyatu ittikhadhi alwakili mutlaqan, pia hadithi hii mutlaqan inatuonyesha nafaa mtu kumchukua wakili akamweka katika mambo yake mutlaqan, bila kaidi yote, au muqayyadan, au kwa kaidi, wewe nimekuweka wakili kwa mambo fulani tu, mfahamu unisimamie shamba langu tu, sio na mambo mengine. Wewe umeweka wakili, mimi ikiwa sipo, ikija posa za wanangu nimekuwakilisha wewe. Angalia mume ukiona na maslahi, umeshamkubali mtu wewe mwaminifu kwako, pitisha ndoa, ozesha kila kitu nakuachia. Kuhusu mambo ya ndoa tumwekeshe, basi inafaa ndio muqayyad kwa umempa wakala kwa namna fulani tu, na mutlaqan kwa mambo yote yanaweza kulishughulikia mtu jambo kwamba wewe umemfanya wakala. Waqad ajma'u ala dhalika, na ijmaa ya wanazuoni imekubali yote haya. Faidatun, hii ni faida fi tamami alhadith, katika kutumia ile hadithi yale maneno pale, fa ile bitagha minka ayatan fadha yadaka ala tarquti, ndio ile tamamu hadith, kutumia hadithi. Anasema fa ibtagha minka ayatan, alama manka alama, fadha yadaka ala tarquti. Fastadallu bidhalika, wanazuoni mtoa dalili kwa maneno haya rahimahumullah, ala istihbabi ittikhadhi alamatan baina alwakili wal muwakkilihi, inapendekezwa kuweka alama kwa wakili yule aliyokuwa kama kule Khaibara aliyokuwa na Mtume sallam, wa muwakili na muwakili na aliyomwakilisha ambaye ndio Mtume ndio alimwakilisha yule, wote akiona hao wameweka alama. Bwana Jabir kama ukifika kule wewe kachukue kitu kadhaa kwake, akitaka alama kwako haja kuamini, mguse hii kifupa chake hapa basi. Basi yule tambua, ambia la basi mtoleeni kapu 15. Tumefahamiana eh? La yatali alaiha ghayruhuma, alama hiyo hakuna atakayeichungulia kuijua isipokuwa ni wao tu basi. Sasa hakikisheni mnapopeana alama hizo mpaka majini usijakaona. Maki habari zitavuja. Sasa sema la hivyo, anaweza kumwambia leo kuja mjumbe huko. Anaweza kumwambia haraka tu ametanguliza wao bwana, kachukue kapu 15. Kifika kule ndio yule anakuja mwingine. Ndio kapu 15 ndio wa kwanza akamwambia, taamini vipi kama wewe umetumwa? Anamgusa kwenye ile tarkuti yake. Akija na mwingine huku naye anakuja. Sasa kama mashetani wezi nao ya. Illa liman yuridani huma, illa yule ambao wao wanamtaka. Watu wawili hao. Wafahamu wasi ni wajue wao tu basi. Au kama kuna mtu mwingine anataka wajue basi pia kama ushahidi mwingine. Haya, hadithi imekwisha hapa na faida yake. Wa an Urwata Albariqi radhiallahu ta'ala anhu, na tukana na Urwa huyu Albariqi, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, Mwenyezi Mungu mtukufu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ba'atha ma'ahu bidinarin, alimtuma pamoja na yeye dinari, kampa dinari, yashtari lahu udhiyatan, amnulie mbuzi. Hadithi tushasoma nyuma kule, mfahamu eh? Jamaa akatuma akanunue mbuzi, kapewa dinari moja, akanunue mbuzi dinari moja ile akapata mbuzi wawili. Alafu mbuzi mmoja akamuuza kwa dinari ngapi? Kamuuza dinari moja, dinari mbili. Hivi vichwa vimechoka kweli. Tumesoma hadithi na tukigaragara nayo hapa, ilikuwa na mafungu mengi hadithi.
Nimekumbuka shekhe, tumesoma kweli.
Tumefahamu eh? Basi mimi leo sisemi kitu hapa. Watu watarudi kwenye hadithi waitazame. Huyu bwana katoka kwa dinari moja na Mtume sallam, kanunulia mbuzi wa udhiya. Huyu bwana akalipokwenda katoa dinari moja kapata mbuzi wawili. Unafahamu? Ndio vichwa vibovu eh. Vichwa vyetu vimechoka kwa kweli. Allah akbar. Ule bwana akatoa dinari moja akapata mbuzi wawili.
Akasema Mtume salamu kataka mbuzi mmoja, akamuuza mbuzi mmoja. Maneno yako hapa. Huyu mbuzi aliyomuuza kamuuza kwa dinari moja, kwa dinari mbili. Tutakuja kuambizana darasa ijayo. Unafahamu eh? Tutakuja kuambizana darasa ijayo. Huyu mbuzi bwana alimuuza kwa dinari moja. Unafahamu eh? Au ishapatikana jawabu ya hakika sasa, isiyokuwa na shaka. Haya, nakuachieni basi. Hadithi ipo, tushasoma, tushakumbuka lakini. Haya basi, watu waenda kutazama. Sasa huyu bwana huyu hadithi ile ndio hii. Kaileta kwa ufupi hapa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Anasema an Urwa al-Bariqi radhiallahu ta'ala anhu, inatokana na Urwa al-Bariqi, Mwenyezi Mungu mtukufu amwilie radhi huyu bwana. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallam ba'atha mahu, amemtumiliza pamoja na yeye, manake yeye akapona nini? Bidinari, akapona dinari moja. Yashtari lahu, amnunulie mtume, lahu imerudi kwa mtume sallama, yashtari lahu, amnunulie mtume sallama udhiyatan, mnyama wa udhiya, mbuzi huyu. Alhadith, hadithi maana soma hadithi mpaka mwisho, ikra alhadith ila akhir. Rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari fi asnai hadith, katika hadithi Imam Bukhari kapokea, inaendelea mbele yanapokeza wengine hadithi manake. Waqad taqaddama, hadithi imetangulia nyuma huko, wala hapa hajatia sherehe, hajafanya chochote, na huku pia hajatia sherehe kwa sababu hadithi tumeshasoma nyuma. Lakini nini makusudi hadithi kaileta tena hapa Imam Hafidh huyu rahimahullah, kwa makusudio kwamba hadithi hii ni ya wakala, kamwakilisha akamnunulie mbuzi. Kwa hivyo wakala upo ndani ya Uislamu. Naam. Haya, tumemaliza hapo. Anasema ai fi kitabi waqad taqaddama, hakika imetangulia, ai fi kitabi al-bai'i, katika kitabu al-bai'. Hawatunzi hao kama wanatujua. Maana eleza tusema iko wapi hadithi hii? Kisha fi kitabu al-bai' wa taqaddama al-kalamu ala ma fihi min al-ahkami, maneno yametangulia huko yaliyomo ndani hadithi hii kutokana na hukumu ya hadithi hii. Hadithi hii imeleta mambo makubwa. Wanazuoni kila mmoja akasema kivyake, hapa hivi, hapa hivi. Tumesoma na sheria zake kwa tafsiri. Na huku pia kasema taqaddama al-kalamu alayhi fi awai kitab al-buyui al-hadith at-tasi wa 30. Umeona nisaidia hadithi ya 39 katika kitabu al-Bay, hadithi ya 39 katika kitabu al-Bay, tuirudie hadithi hii. Washahidu minhu, na lenye kutoa ushahidi katika hadithi hii, ithbatul wakala, kuthibitisha kwamba wakala upo, mtume kamwakilisha sallallahu alaihi wasallam akamnunulia mbuzi, sawa eh? Lakini bwana akafanya mambo mengine ambayo hakuwakilishwa. Sasa hapo ndio kwenye maneno wanazuoni, kwa nini kanunua mbuzi? Itakuwa hususi yake tu. Mtume mwingine anasema hapana, hapa ni hivi hivi, mwingine anasema hata imepita ile, maana mtume kamkubalia salam, baada ya kuwa keshanunua mbuzi tukatoa dinari moja akapata mbuzi wawili, kisha mmoja akamuuza, yule mmoja akuuza hakupewa kazi na mtume auze, yeye kapewa dinari, nunua mbuzi. Sasa yeye kapata mbuzi wawili, alipoona akapata mbuzi wawili anasema hapana, mimi wacha nimuuzie huyu mbuzi mmoja, nitapata kitu hapa ambacho sikitaji kitu hicho, dinari moja dinari mbili, na huyo mbuzi anamtaka mmoja, nitakwenda naye nitampelekea mwenyewe. Na mtume kama sallallahu alaihi wasallam kamwambia dua baraka, ambaye wewe unafaa wewe mtu kama mtume, wewe umeniletea na faida hapa, unafahamu eh? Haya, anasema washahidu minhu, na lenye kutolea ushahidi na hadithi ithbatu wakala, kuthibitisha wakala. Wakala upo, mtume kamwakilisha huyo akamnunulia mbuzi. Waqad taqaddama taqriru dhalika fi alladhi sabaqahu, imetangulia ya kuthibitisha hayo katika hadithi iliyotangulia hii. Haya, tunaingia hadithi nyingine. Wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi inatoka bwana Abi Hurairah, jina lake bwana Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qala, amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqati, Mtume sallama amemtumiliza huyu Sayyidina Umar ibn Khattab kuhusu sadaka, nenda akachukua sadaka kwa watu fulani, zaka ile, sawa eh? Nenda akachukua sadaka kwa watu fulani. Mpango ulikuwa hivyo zamani. Tayib, alhadith, hadithi muttafaqun alayh, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Imeonyesha nini hapa? Shahid, mahali shahidi hapa kwa Mtume sallam kamwakilisha Sayyidina Umar akachukua sadaka. Yeye ndio imam Mtume sallam, lakini kwa Mtume Sayyidina Umar akachukua zile sadaka, yani zaka, akachukua kwa wale watu wahusika waliokuwa wamestahili kutoa zaka eh? Sawa. Tamamu kutimia kwake hadithi hii, Faqila, pakasemwa, manaa ibn Jamili wa Khalid ibn al-Walid wal Abbas amu Rasulillah sallam. Hao jamaa waliotajwa hapa wamezuia wao waliokwenda na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar amekuja ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka, kila mmoja akazuia, anasema mimi siwezi kukupa bwana, siwezi kutoa. Kila mmoja na sababu yake, lakini sio kwamba hujamwamini Sayyidina Umar, kila mmoja wengine mimi sitaki kutoa bwana. Utasikia yaliyo ndani. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema, ma yanqimu ibn Jamili, ma yanqimu ibn Jamili, hakanushi huyu Ibn Jamili kwamba hii zaka kwamba sio lazima, ma yanqimu, mfahamu, ila annahu kana faqiran, maki hakukanusha kukataa maki kule kutoa zaka, isipokuwa kwamba yeye mwenyewe alikuwa fakiri. Kana faqiran faaghnahu Allah, Mwenyezi Mungu akamtosheleza akamfanya sasa na yeye ajikwasie ajitosheleze. Wa Khalidun, ama Khalid bin Walidi, fa innakum tadhlimuna Khalidan, hakika nyinyi mnamdhulumu huyu Khalid. Anasema mnamdhulumu Khalid. Vipi mnamdhulumu? Kad ihtabasa adra'ahu, yeye amezuia diraa zake, nguo za vita zile za chuma za kupigana katika vita. Kad habasa adra'ahu, diraa zake zile kazizuia, madira yale ya nguo vyuma vile ya kupigana katika vita. Wa atadahu fi sabilillah, yeye kaziandaa hizo kwa ajili ya vita, fi sabilillah, kaziandaa kwa ajili ya vita. Anatolea tawili Mtume sana baada ya kurudi Sayyidina Umar kwamba fulani bana hakunipa, fulani hakunipa, fulani hakunipa. Sasa Mtume sema kama anawajibizia wale, sawa eh? Akasema ama al-Abbas, ama huyu Abbasi ami yake, fa alayya, hiyo zaka yake maki min lazim mimi, wa mithluha ma, na mfano hiyo pamoja na hiyo zaka yake alikuwa ambayo ya kutolewa. Anasema wadhahir, maneno haya yamekusha. Anasema wadhahir, ilikuwa dhahiri annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume yeye Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam baatha Umar liqabdi zakati, alimtuma Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kwenda kuchukua zaka. Wa Ibn Jamili min al-Ansari, huyu Ibn Jamili huyu aliyotajwa mwanzo ni katika Mansari. Kana munafiqan, mwanzo alikuwa munafiki. Thumma taba baada dhalika, kisha akatubia baada ya hapo. Kisha akatubia. Inaonyesha kama pale alipomwendea alikanusha kutoa, kama alikuwa na unafiki. Munafikuna sio hawatoi, wala yunfikuna ila wahum karihun, hawatoi ila kwamba wanachukia. Sasa inawezekana alipoendewa na Sayyidina Umar alikuwa mnafiki, ndio maana akazuia, akataka, hakutaka kutoa, lakini kisha akatubia. Anasema Sheikh hapa, akatubia huyu Ibn Jamil. Thumma taba baada dhalika, kisha akatubia. Qala al-musannifu, amesema mtunzi huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, anasema wa Ibn Jamili lam aqif ala ismihi, huyu sikulipati jina lake, sikulijua maana kama sikulifuatilia na kulijua jina lake. Wa qawlu, na neno lake ma yanqimu bikasri qaf, ay ma yunkiru, fahamu kama hakanushi, illa annahu faqiran, ma kama neno mtume kama siri sio kwamba Ibn Jamili ma yunkiru illa annahu kana faqiran, sio kama amekataa au anapinga hiyo, isipokuwa kwamba alikuwa ni fakiri. Fa aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu kisha akamtosheleza akawa tajiri. Wa huwa min babi takidi almadhi bima yushbihu dham, hii ni katika mlango wa kutilia mkazo sifa katika jambo dhahiri yake inaonyesha inafanana kama ni matukano, mtu kutukanwa, lakini ni sifa. Watu wa lugha ukiona vitu hivyo nafahamu wenyewe. Lianna kwa idha lam yakun lahu udhuru, ikitokuwa kwake udhuru, idha kuna idha au ipo alif au idhan lam yakun lahu udhur, kwa hivyo haikuwa kwake udhuru, illa ma dhukira fala udhura lahu, maki idha lam yakun lahu udhur illa ma dhukira, illa lotajwa, fala udhura lahu, hakuna udhuru kwake. Wa fihi, hapa maneno ibada kunikalia sana. Wa fihi, ndani maneno haya at-ta'aridhu bikufrani neema wa taqri'i bisu'i tasani. Maneno haya kuna kumwekea wazi, kumtolea kukufuru kwa neema. Huyu wa kufuru neema anasema alikuwa Mungu kampa utajiri kisha akakataa kutoa.
Alikuwa fakiri mwanzo, Mungu akampa, anakumpa, kisha alafu anaambiwa toa zaka, akafanya kuzuia, lakini baada ya makosa yake kama kisha akatubia, kama tulivyoambiwa, alitubia huyu Ibn Jamil. Ndio akasema maneno pale, Mtume akasema kutaja kwamba huyu alikuwa hivi, kisha Mungu akamfanyia hivi. Ndio fi taridhi bi kufrani neema, kukufuru neema, wa taqri'u bi tasani, na kama kugonga kuonesha ule ubaya wa kitendo kile alichokifanya. Waqalu atadahu, pale tunasema yule huyu Khalid bin Walid qad ihtabasa adrahu wa atadahu. Nini atadahu? Jama sema waqalu atadahu jamuun, hii ni jamu inda jamu atada, jamu atada, jamu atada, jamu maana bi fathateni. Wa huwa ma ya'udduhu ar-rajulu min aslahi, kinachokiandaa mtu kutokana na silaha wa dawabi na wanyama. Wa kila alkhailu, wengine wanasema ni farasi hasa khasa. Wa hamala Bukhari maana ala annahu ja'ala zakata malihi wa sarfiha fi sabilillahi wa huwa binau ala annahu yajuzu ikhraju qima ani zakati. Anasema Imam Bukhari amechukua kwamba maana yake ala annahu ja'alaha zakata mali wa sarfiha fi sabilillahi, akajalia ile mali yake na kuisarifu katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwamba hakutoa zaka kuna kaitenda na sabilillahi huyu Khalid bin Walid, yeye sikazuia, lakini Mtume akamsifu kwamba nini? Kwamba Khalid bin Walid akasema nini? Fa innakum tadhimuna Khalidan qad ihtabasa adra'ahu, kaziweka kadila mambo fi sabilillah, adra'ahu wa atadahu fi sabilillah. Haya, hasa anasema wa atadahu ni jamu ya na mali zile alizoandaa kuziweka katika silaha na wanyama katika fi sabilillah, katika vita. Alafu anasema wa huwa binao, nani kujengea, ala annahu yajuzu ikhrajul qima ani zakati. Hii kama kwamba inafaa kwamba inafaa kutoa kima kutokana na zaka. Kama zaka tunazungumza zakatu fitri kwa dhehebu la Imam Abu Hanifa, nafaa mtu kutoa kima badala. Sawa? Baada ya kutoa chakula ukatoa kima kiasi gani? Pishi labda 5,000, mtu akatoa 5,000, asitoe chakula akatoa 5,000, ndio kima. Fahiya alayya wa mithluha maha yufidu. Hii maneno haya yanasema inatoa faida kwamba mtu anao sana, kwamba Mtume sallam tahammalaha anil Abbasi, yeye amebeba yeye ile zaka ya Sayyidina Abbasi, mfahamu? Tahammalaha, amebeba kutoka Sayyidina Abbasi ile tabarruan, hali ya kujitolea, kajitolea ana yeye Sayyidina Abbas, Abbas anasema hivyo, basi mimi nitamtolea. Wa fi ndani hadithi maneno haya sihhatu tabarru'i lighairi bizakati, inasihi kujitolea mtu mwingine kwa zaka ya mtu mwingine. Kama hivi zaka atoe yeye yule sina basi, lakini akatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasihi, anasema katika wanadhiru na mfano wake hadithi Abi Qatada, hadithi ile Abi Qatada ile fi tabarru'i bitahammuli dain anil mayt. Tumesoma nyuma hadithi ya Abi Qatada, sio? Yeye kabeba deni pale Mtume alipokuwa anataka kumsalia yule maiti, akasema je, huyu ndugu yenu huyu sababu yenu hadaiwi huyu? Jamaa sema anadaiwa, daiwa kiasi kadhaa. Abu Qatada akajitokeza akasema mimi nabeba deni lake, au sio? Nafaa. Kwa hili ni deni la Mtume kabeba mtu mwingine. Na zaka ndio hivyo hivyo. Huyu anatakiwa atoe, akajitokeza mwingine, huyu anataka kutoa, mimi namtolea zaka yake. Nasihi. Sawa? Ndio maneno hayo niliyosema hapo. Sasa dhehebu letu sisi tunakubali humu ndani kasema hivi. Haya. Hadithu Abu Qatada. Wa hadha aqrabu al-ihtimalati wa qad ruwiya bi alfadhi ukhra tahtamilu ihtimalat kathira. Hii ni katika ihtimalati zilizokuwa zote zinaleta maana ya ukaribu, ikawa inawezekana ikawa ina maana kama hivi. Inaweza mtu kwa kama alivyofanya Mtume na mtu mwingine anaweza kumfanyia sallallahu alaihi wasallam, kumtolea mtume zake, kazuia kutoa, pengine kabanika wala na mambo yake, akasema basi mimi namtolea zaka kiasi gani, kiasi fulani, akatoe, inafaa katika ihtimali za karibu. Lakini asema huko tena kuna tamko nyingine na kuna ihtimalati nyingi inaweza kupeleka ima zikakubali hapa kwa maana hii au zikapinga kwamba mambo yasiwezekana. Anasema qad basataha al-musannifu fi al-Fath, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amekunjua masala haya katika Fathul Bari, sheria ya Bukhari, naam, kueleza mambo haya. Watabiahu sharih, na aleta sharih sherehe, akitoa sharih ni yule mwenye sherehe ya Bulugh Maram inaitwa Al-Badru Tamami. Kuna mwingine akatunga sherehe ya Bulugh Maram inaitwa Al-Badru Tamam, mijaledi sijui 10, unafahamu?
Hii Bulugh Maram ina sherehe hii, Subulu Salami hii bana tunakami, basi wengine bado tamami ziko na nyingine pengine sisi hatuzijui. Bulugh Maram hiyo bado tamami nayo ndani ya iPad jaladi 10. Tunafanya kazi kwa kweli bana. Haya, wa fil hadithi, na ndani hadithi hii dalilun, kuna dalili ala tawkili limami lilamili fi qabdi zakat, kwamba kuna dalili ya kuwakilisha kwa imam kumweka mtu wakala, kumpa amil katika kwenda kuchukua zaka, kama Mtume za salama alivyomwakilisha Sayyidina Umar enda akachukua zaka kwa watu wanaostahili kutoa zaka. Tumefahamiana eh? Imamu anaweza kufanya hivi. Waliajli dhalik, waliajli hadha, kwa sababu hii dhakara almusannif huna, alimamu huyu alhafidh alhajar Ibn Hajar Asqalani kaitaja hapa hadithi hii kwamba yafaa imamu kumwakilisha mtu akachukua zaka. Wafihi, na pia ndani ya hadithi hii, anna ba'sa al-ummali liqabdi zakati sunnatun nabawiyya, kwamba kuwatuma wafanyakazi kwenda kuchukua zaka hii ni sunna ya kiutume. Mtume mwenyewe sana sana mkafanya hii. Wafihi, na ndani ya hadithi hii annahu yudhakkaru al-ghafilu, hukumbushwa aliyeghafilika, bima, kwa kile ambacho anama Allahu alayhi, alichomneemesha Mwenyezi Mungu juu yake, bighinai, kwa Mwenyezi Mungu kumkosia, kumtosheleza, kama yule jamaa alivyoambiwa yule Ibn Jamili ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa fakiri kisha Mwenyezi Mungu akamtosheleza. Vipi alafu anajizuia hataki kutoa? Mfahamu eh? Atagutuka mwenyewe. Alafu ndo alivyotuambia As-Sanani rahimahullah kwamba kisha katubu bwana, alijua kwamba kafanya makosa eh? Sahaba Mtume alikuwa na unafiki, katubia, unafiki umeondokea, maana mkatubia. Baada an kana fakira, baada kwamba alikuwa fakiri mwanzo, liyaquma bihaqi llahi, ili apate kusimama na haki ya Mwenyezi Mungu. Wewe kuwa fakiri wewe, kisha Mungu akakutosheleza, bora sasa unataka unazuia, hutaki kutoa, atagutuka tu, anado kakumbushwa, unaona, akatubia akawacha, sasa kaendelea kufanya mambo yanayotakiwa. Ndio inavyotakiwa hivyo. Muislamu akimwona mwenzake anakwenda sifa mgutue, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomfanyia. Wa fi na hadithi hii jawazu dhikri man mana alwajiba fi ghaibatihi bima yankusu, inajuzu kutaja yule aliyezuia kufanya jambo la wajibu wakati yeye hayupo kwa kitu ambacho kitamtia ila kitampunguza sifa yake. Mtume sallam kamtaja yule kasengenya, inaonyesha ndio Mtume Mwenyezi Mungu hawezi kufanya maasi bwana, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa hayupo yule, na wote wale walikuwa hawapo. Akasema yule Ibn Jamil alikuwa hivi hivi, Khalid bin Walid hivi hivi, Abbas huyu hivi hivi, unafahamu? Kwa hivyo haikuwa kakasengenya yule mwana alikuwa fakiri, kisha Mungu akamtosheleza na kwa tena ajizuia. Ile ni kumtia sifa pungufu kwamba alikuwa mtu fakiri, kisha Mungu amtosheleza, vipi sasa hataki kutoa? Unafahamu? Lakini ilipomfikia habari kama ile mwenyewe kaona do, Mtume Mwenyezi Mungu kasema maneno haya, basi Mungu amtia ilhamu katubia. Mwenyezi Mungu na sisi tupe toba tutubie. Haya. Wa fi na hadithi hii tahammulu al-imamu an baadhi al-muslimina, inaonyesha imamu anabeba baadhi ya mambo kwa Uislamu kama Mtume sallam alivyobeba kuhusiana na Abbasi, sio kwa sababu yake tu. Sisi tumesoma ile hadithi nyingine pale, ikaja sasa madeni yote anasema atabeba yeye Mtume sallam. Mfahamu? Mwanzo akiuliza mtu akifa, je, anadaiwa huyu? Mimi baadaye kwa sasa anatahamali yeye madeni, analipa yeye sallallahu alaihi wasallam. Basi ndio hii wa fina na hadithi tahammulu limamu, kutahammal kubeba imamu an baadhi almuslimina, kwa baadhi ya Waislamu, wal itidharu anil baadhi, na kuwatakia udhuru baadhi, wa husni tawili, na kutoa tawili nzuri. Khalid kakataa kutoa, lakini akasema Khalid bana, nyewe mnamdhulumu Khalid bana, naika vitu ndani silaha za kivita na nini, hivyo pesa yake sio kwamba kazuia kutoa tu, ana mipango yake mingine. Abbasi mimi basi nimebeba mimi Abbasi mambo yako. Basi kama hivyo. Wa Jabiri, haya huko imemalizika huko. Na huku ana maneno bwana, humu hakuna maneno. Huko hamna maneno. Hadithi hizi zote amefupisha fupisha tu, asema kama utangulia nyuma huko.
Tayib. Wa Jabir, inatokana bwana Jabir pia huyo bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, nahara 63, alichinja ngamia wale 63 alipokwenda zake haji, ngamia 66 kachinja peke yake Mtume sallam. Na wale ngamia kichinjwa, kila mnyama shingo ndefu anachinjwa hali kwa kasimama wima, sio twiga, ngamia, mbuni, wale huwapindui chini wale, vile vile wamesimama, unakata tu hapo njum, sawa eh? 63 kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Wa amara Ali radhiallahu anhu, akamwamrisha sanna al-Imam Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa karrama wajhahu an yadhbah al-baqi, achinje wale waliobakia ngamia wale katika 100, kachinja 63 ambaki 27, au sio? 27 kamalizia Sayyidina Ali kuwachinja. Alhadithi, hiyo hadithi rawahu Muslimun, hadithi kapokea Imam Muslim. Taqaddama yote nini, kamwakilisha pia ndani ya ibada, umeona, kamwakilisha amchinjie. Hapa kwenye udhihia hapa watu wanafanya machezo sana, kuna watu wengi hawajui. Kuna watu wanachinja tu basi. Mtu mwambie mtu nchinjie, hajamwambia nimemwakilisha, nimekuwakilisha. Hajakwambia kwamba pengine, maana yake kuna kumwakilisha mtu katika kuchinja na ukatia nia mwenyewe, kisha kumwambia pale unapomwakilisha ukatia nia, na mimi nimetia nia udhihia, kisha nimekuwakilisha unichinjie. Yule bwana aliwakilishwa itakuwa kazi yake kuchinja tu, kutia nia hakuna. Na kuna kumwakilisha, nimekuwakilisha unichinjie na nia unitilie. Tusikize vizuri eh? Jamaa atachukua wakala wa kuchinja na nia atie. Sasa kuna mtu analeta pesa tunchinjieni, hajasema nimekuwakilisha. Na wewe unapokea maskini hujui. Ah, nitakuchinjia, unataka mbuzi ngapi? Ng'ombe sijui nini, anachinja. Pale walipochinjwa yeye haudhurishi nia. Yule bwana alipotoa wakala kule kutia nia, hakumwambia lafdhi ya wakala. Mambo haya yanakwenda vipi? Hayakubaliki. Kila kitu milango imewekwa ndani ya fiqh. Hii hadithi ndio hivyo. Washaika wakala zamani mtume kumwakilisha. Muona ile hadithi ile ambayo ukienda huko utaona nenda kwa wakili wangu. Unaona? Inaonyesha kama bwana wakati kwa nimekuwakilisha wewe kadha kadha. Unaweza kusema wakili wako hujamwambia chochote hujamwakilisha. Haiwezi kuwa wakili bwana. Na mtu akawa anachinja tu bila nia, bila yule jamaa kuwakilisha yeye huku, au bila yeye akatuwakilisha kati ya nia yeye huku, au yeye akawakilisha huku na akamwambia na nia nimekuwakilisha, unitilie wakati wa kuchinja. Alafu mtu anachinja bila lolote, hakuna kitu. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hazenda amali kama hivi mpaka kwa nia na mpaka kwa mambo kama ya shairi iliyotuwekea. Haya yote milango imewekwa watu wapite mapito yao, wasipite mapito mengine. Lakini kuna watu wa vichwa vigumu kweli kweli. Nitaubishi tu basi. Kuna watu wengine hawana vichwa vigumu, wajinga maskini wa kusoma. Wanafanya mambo kama hayo, wanafanya mambo easy mepesi, wanaona kwamba sasa watu. Haiwezekani kufanya mambo kwa sasa bwana, lazima usome bwana. Kila kitu kifanye kwa elimu. Bwana kubahatisha, utafanya mambo chungu mzima, utakuja kushtuka mambo yako hayakuwa. Utafanya nini? Utarudi tena duniani? Hakuna kitu kurudi tena huko. Huko huko tena ndio hesabu ishamalizika huko. Utarudi huko wapi kufanya nini? Kwa hivyo kusoma bwana ni dawa kubwa. Kwa hivyo hadithi ya Bwana Jabir radhiallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallam, nahara 63, amechinja ngamia 63. Wa amara Ali radhiallahu anhu, amemwamrisha sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu wa radhiya anhu an yadhbaha albaqi, achinje wale waliobakia wale ni 27. Alhadithi rawa Muslim. Taqaddama alkalamu alayhi, hadithi pia imetangulia maneno yake nyuma huko fi kitabu alhaji, katika kitabu alhaji. Wa fi na hadithi hii dalalatun ala sihhati tawkili fi nahri alhadi, katika kuchinja wale wanyama wale walhadi, wale walhadi makufa wanakwenda nao Maka, Wa huwa ijma'u, nayo ni ijma'i idha kana dhabihu musliman, ikiwa mchinjaji akiwa ni Muislamu, unamwakilisha mchinjaji akiwa Muislamu. Fa in kana kafiran, akiwa ni kafiri kitabian, lakini katika ahli kitab, mfahamu saha inda Shafi, kwa Imam Shafi radhiallahu anhu inasi. Lakini je, wapo sasa hivi hakika huyu ahli kitabi huyu, mfahamu eh? Lakini bisharti, lakini kumwakilisha kafir ahli kitabi, Imam Shafi anasema bisharti, kwa sharti an yanwiya sahibu alhadi inda daf'ihi ilayhi au inda dhabhihi, Wewe Muislamu unamwakilisha ahli kitabi kafiri akuchinjie, wakati pale unampa uwakala ule utie nia pale wakati unampa, au utie nia wakati pale mnyama anachinjwa, wewe yule anachinja, wewe unatia nia. Ndio leo nitanguliza mwanzo. Tupo moja eh? Moja katika mawili, ima wakati unampa uwakala akuchinjie, na pale pale unatia nia kwamba mimi nimenunia udhiya mnyama, na yeye akienda kuchinja khalas, yeye hana haja kutia nia. Au mpe wakala wakati anachinja wewe upo pale, anachinja na wewe unatia nia. Inawezekana yeye anachinja wewe unatia nia, sawa eh? Haya, imekwisha hapa. Wa Abi Huraira, na tumalize na hii, tumalize mlango hadithi na hii pia maneno yake ndio hayo hayo, hakuna maneno mengi katika kitabu cha pili. Nasema taqaddama al-kalamu alayhi fi kitab al-hajj. Wa Abi Huraira, kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu fi qissati al-Asifi, kwa kisa cha Asifi biaini wasini muhmalatini famuthanna tahtiya fafao kisha fe al-ajir, al-ajir mwajiriwa huyo Asifi al-ajir maana yake mtu aliyoajiriwa, sawa. Al-ajir waznan wa maanan, Asifi kama ajiri, sawa eh? Ukisema al-asifi na huku utasema al-ajiri, sawa. Waznan wezani, basi na maana moja. Asifi ni maana ya ajiri, yote maana moja, ajiri mtu aliyoajiriwa, sawa eh? Al-ajiri wengi wanaitwa ujara, ajiri, ajiri mmoja. Haya, qala an-nabii sallam, katika kisa cha huyo ajiri aliyoajiriwa, qala an-nabii sallam, Mtume sallam amesema, waghdu ya Unaisu, nenda ewe Unaisi wewe, ala mraatin hadha, jua mwanamke huyu. Sijui hapa mengi hadha kwa sababu gani? Huyu mwanamke nimeshindwa kufahamu mimi. Ala mraati hadha, jua mwanamke huyu. Mke kwani si ala mraati hadhihi? Mimi nababaisha kweli kweli. Kaona labda chapa imekosea, nikitazama na huku ndio hivyo na kwani ndio hivyo hivyo. Sijui imekusudiwa nini, Allahu a'lam. Sijui kilugha inakubali mambo haya.
Labda kashamtaja hapo,
Mimi
labda kwa sababu kashamtaja hapo mraati, labda kaona hakuna tena haja kusema hadhihi.
tuache bwana mambo ya lugha. Sasa akasema kwa mwanamke, nenda kwa mwanamke huyo. Amba waqdu ya Unas, nenda ya Anas wewe. Unais Anas, tasghir ya jina la Anas ya Unais ki Anas wewe. Ala mraati hadha, mwanamke huyo. Fa in tarafat, akikubali, farjumha. Fa in tarafat, akikubali, itarafa kukubali ile katika wasila ile asema asaina asaina fahtarafna bidhambina, tumeasi tumeasi na tumekubali madhambi yetu. Wa udhmi khatayana wa udhmi jarirati. Asaina asaina fahtarafna, fahtarafna kitu tumekubali, ndio hiyo basi. Fa in itarafat, akikubali, farjumha, mpige mawe. Hukumu yake alhadith muttafaqun alayh. Hadithi hawakuitilia sheria chochote, si huku si huku, wanasema inakuja mbele huku katika kitabu al-hudud, kitabu hudud, na sisi tuiache hapa, tutakuja kuonana nayo mbele inshallah taala. Mungu atuweke hai na uzima. Anasema saati fi al-hudud mustawfa, itakuja hadithi hii katika mlango wa hududi mustawfa, kwa ukamilifu na namna inavyoelezwa kikamilifu hadithi. Wa dhakara huna, lakini ametaja huyu al-Hafidh rahimahullah hapa binaan hala kujengea ala anna al-mamura, kwamba yule alioamrishwa wakilun anil imami, ni wakili amewakilishwa kutoka imamu, ndio huyu Unais huyu sawa. Fi iqamati alhaddi, katika kusimamisha ile hadi. Wa bawwaba al-Bukhari, al-Imam Bukhari rahimahullah kaika mlango na Sahih Bukhari kaandika babul wakalati fil hududi, mlango wa wakala katika mambo ya hadi. Hadi pia mtu anaweza kumwakilisha imamu, anaweza kumwakilisha naibu wake. Tayib. Wa aurada hadha alhadith wa ghayruhu, ameleta hadithi hapa wa ghayruhu, na hadithi nyingine. Waqala al-musannif fi Fath, lakini mtunzi al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath Bari amesema wal imamu lamma lam yatawalla iqamat al-hadd, zama ilipokuwa kwamba hakutawalia kusimamia hadi binafsi kwa nafsi yake, wa wallahu ghairahu, akamwakilisha mtu mwingine, Kana dhalika, limekuwa hilo bimanzilati tawkilihi lilghairi, limekuja katika daraja ya kuwakilisha kwake yule imamu kumwakilisha mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi iliyomaliza mlango huu. Mbele yetu inshallah taala kuna mlango babu liqrari, mlango wa mtu kukiri, kukubali makosa. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.